Kama kawaida kakaangu, yote mambo fresh, mambo fire, mambo moto yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Mambo vipi bwana?
Ametuwezesha leo tuko kwenye sherehe yetu hii hapa kakaangu. Tuko kamili gado, hatuna pressure.
Jumatatu leo umeonaje?
Kama kawaida hatuna pressure na yote, tuko vizuri mno.
Uwanja mtaujaza?
Huu tunaujaza na mpaka wengine watazuiwa, mimi na uhakika sina pressure na yote kakaangu.
Kipi kinachokupa hiyo hamasa hiyo? Unasema una pressure hiyo?
Timu yangu naiamini, kikosi changu wewe nakiamini, kina ubora, kina umakini. Kwa hiyo sina pressure na yote kakaangu. Najiamini mno, najiamini mno. Usajili tuliofanywa ni usajili mmoja hatari sana kakaangu.
Simba Ulaya, mbona una fulana ya Mbet alafu ina logo ya Simba lakini jezi mpya sikuoni nayo Simba Ulaya. Umekosa nini?
Yote kwa yote, kwanza nashukuru Mbet, wadhamini wapya wamejua umuhimu wetu, mashabiki wameweza kutuwezesha kwamba kwenye sherehe kama hii tuwepo. Kama unavyoona tayari hapa na vazi lao ili hapa, na leo utaniona napiga pale goma kubwa pale katikati tukiwa na mzee wetu Dalali, toka tunazunguka kwenye uwanja wote. Kwa tutakuwa tuna pressure na tutakuwa wana Simba, yani sherehe yetu si sherehe yetu leo.
Unahamasisha nini? Yeah.
Tutakuwa na kigoma chetu cha Uruguay na wanangu wakina Faida wale, mtaona leo hapo kati ya uwanja. Nitakuwa na goma moja kubwa sana leo nalipiga pale kama kawaida yetu, hatuna pressure na yote kakaangu Simba Sports.
Tuambie, tumeona jana usajili mchezaji mzungu Dejan kutoka Serbia, mmemsajili mshambuliaji huyu. Unamzungumziaje? Maana uliniambia kuna kitu uliniambia kuhusu mshambuliaji huyu.
Yule mshambuliaji hatari yule, anafunga hata kama anafumba macho namna hii. Yule hatari, yani akishajua akishafika ndani ya 18 tu yule, akipata mpira yeye anapata, lazima tu afunge goli, na yule na hakika kabisa ndo atakuja kuwa top scorer. Kwa tuna jamii, hatuna pressure na yote kakaangu. Hawa Ethiopia, unajua kwanza nashukuru sana viongozi wetu walifanya. Unajua sisi Simba tunaanzaga na Mungu, tunamaliza na Mungu. Tumemaliza season yetu, tulikuwa tuko Misri, na nchi ya Misri nafikiri inaeleweka. Wale viongozi wakubwa wakubwa duniani kuhusu masuala ya imani zetu za dini zote mbili wamepitia pale Misri. Ukiangalia Nabii Musa na wengine wengine wote wamepitia. Hiyo ni Ethiopia na hiyo ni Misri. Ukija kuangalia hawa Ethiopia tunaocheza nao, kwa wale ambao labda hawaelewi kidogo maandiko, ile nchi ya Kush ambaye alikuwa anaishi Nabii Ayubu ndio hii ambaye sasa hivi inaitwa Ethiopia kaka. Kwa hiyo wana Simba sio na pressure na wote, tusiwe na pressure na wote. Tumeenda tunaanzaga na Mungu, tunamaliza na Mungu, tumweke Mungu mbele. Leo sherehe yetu itakuwa nzuri. Kitumbua tuwezi kukitia mchanga kaka.
Wenzenu wanasema mmeleta kibonde ili muweze kuwapa majina wachezaji wenu muone ni bora, lakini kikosi chenu bado ni dhaifu.
Sisi mara nyingi Ethiopia tunaelewa, kama nilivyokuambieni, Ethiopia ni nchi moja kubwa sana. Ethiopia ukiangalia kwanza kiuchumi huwezi kufananisha na ile nchi ambayo jamaa zetu walicheza na ujuzi wale. Ethiopia ni nchi moja kubwa sana na mambo mengi sana Ethiopia. Kwa hiyo tumekimbilia kule, tuna maana yetu sisi, kwa nini tukacheza na Ethiopia? Ethiopia wanacheza mpira ambao sisi tunaocheza, mipasi yao ni mingi kama mipasi yetu. Kwa hiyo wao wataongea mara nyingi, wacha tuongee, wacha ongee, watayaona wenyewe. Sisi hatuna pressure yote kaka.
Jezi msimu huu Simba inaonekana kama mmefeli kidogo. Mpaka sasa hivi jezi zilizotoka ni chache na zote zimeisha. Unashauri nini kifanyike ili jambo hili lisijirudie tena msimu ujao?
Wao wanaosema jezi labda ziko tofauti, waache tu waseme, sisi hiyo tushaachana kabisa masuala ya kuongelea mambo hayo. Wao wenyewe wanaona jezi tulizotengeneza sisi ni tofauti na jezi za timu zozote katika Afrika Mashariki na Kati. Tumetengeneza jezi na unaona sasa hivi tumeamua kwenda Uturuki kwenda kutengeneza jezi. Hizi nchi nyingine hatujaenda kutengeneza jezi. Jezi zetu ni nzuri mno, ni nzuri mno. Jezi yetu hii sasa hivi unaweza ukala wali mkavu, ukala ugali mkavu huku ukiangalia jezi ya Simba Sports. Unasemaje kwamba jezi tumebugi kaka?
Simba Ulaya.
Yes kaka.
Simba Ulaya.
Yes kaka.
Kwa usajili huu uliofanywa, ni mchezaji gani kwako ni umekuvutia na unatamani leo kuweza kumuona?
Timu mzima wachezaji wote tuletewa ndio nataka niwaone mmoja baada ya mwingine. Viongozi wetu kwa kweli safari hii wamefanya usajili mkubwa sana. Yale nilikuwa nasema mimi kwamba Simba Ulaya ndio kama tumeona tumeleta mchezaji kutoka zake Ulaya. Usajili tulioletewa safarini kumfunga Real nyumbani kwake, su Barcelona nyumbani kwake, Liverpool, Manchester United na timu zingine zote ambazo watu wanazijua kubwa. Ni usajili mkubwa sana, msajili mkubwa sana. Timu yetu jinsi ilivyo, kama kuna uwezekano tu ndio hivyo tu, kutokana na nchi yetu. Itakiwa labda tungekuwa tunatoka labda nchi fulani hivi tunakuja huko kucheza mechi za ligi tu. Tunakuja huko, tunatoka huko, tunakuja huko kucheza mechi za ligi. Tuko imara mno timu yetu sasa hivi, usajili mkubwa kama hivi unavyoona wana Simba wanapotoka mikoa mbalimbali wanamiminika kwa ajili ya kuja kuangalia timu yao ya Simba Sports kaka.
Simba Ulaya jana imetoka taarifa kimataifa, klabu bingwa mtaanzia hatua ya mwanzo ya chini kabisa kama watani zenu, lakini mwanzo mlikuwa mnajinasibu. Wewe umejipokeaje?
Inategemea, bado sijafuatilia kama itakuwa hivyo. Sisi hata kama tutaanzia wapi fresh tu, lakini najua makundi yanaanza kupangwa leo tarehe 8, tutajua hapo tutakayecheza naye sisi yoyote yule.
Tutafanikiwa tu, hatuna pressure yote kakaangu.
Asante sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja, Kwale ya Mwezi Njiwa, tuko pamoja ndugu zangu.
Biriani linarudi tena.
Kama kawaida sasa tunapiga pira Zuchu, pira Zuchu, Zuchu komando wa Mwamvuli, Zuchu komando wa Mwamvuli, hana pressure yote.
Sio pila wali mweupe kama msimu uliopita.
Hamna, pira Zuchu, burudani muda wote kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.